Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Jambo la pili, kanuni ya pili. Kanuni hii inaitwa kanuni ya hali. Kanuni ya hali. Kiingereza inaitwa the situation principle. Kanuni ya hali. Nisomee yale maelezo pale.
Viongozi ni lazima waamue ni kitu gani au ni cha Viongozi ni lazima waamue ni kitu gani ni cha muhimu zaidi kwao. Inasikitisha kwamba viongozi wengi wanapuuzia thamani kubwa ya watu na mahusiano. Wanachagua kuzingatia miradi badala ya watu. Wakati mwingine huwa wanatoa kipaumbele kwa matokeo wakidhoofisha mahusiano. Viongozi bora hawafanyi kosa hili. Wanatambua kwamba watu ndio kitu cha thamani zaidi kwao kama wakipendwa na kuendelezwa. Viongozi wenye mafanikio hawaruhusu hali yoyote kwa wakati wowote kuwa na umuhimu zaidi kuliko uhusiano. Kwa ufafanuzi, kuna masuala yenye utofauti kwa habari ya kanuni hii, kama vile suala la uhusiano wa ndoa ulio wa unyanyasaji. Kama kanuni, swali kwetu sisi sote ni nyakati ngumu zinapokuja, kipi kinakuwa cha muhimu zaidi kwetu? Hali ilivyo au ni mtu anayehusika?
Hali, kanuni ya hali, the situation principle. Na hapa mwalimu anasema always relationship is better than situation. Relationship, always relationship is better than situation. Yaani mahusiano siku zote ni ya muhimu kuliko hali ya mazingira au situation. Watu wengi sana wako tayari kuvunja mahusiano, kuharibu mahusiano kwa sababu ya jambo la kimazingira alilokutana nalo. Ukumbuke kwamba lile jambo ulilokutana nalo ni la mara moja na litapita, lakini mahusiano yataendelea baada ya hapo. Kwa hiyo usikubali kuvunja mahusiano kwa sababu ya situation. Jenga mahusiano. Kuna siku moja nilikuwa nimevaa tayari na kwenda kuhubiri. Alafu mtoto wangu mdogo akaamka, akawa alikuwa anakula kule. Akaja sasa mimi natoka na ananililia, anataka ni kwa sababu kila siku mpaka nimkumbatie ndio ashuke arudi. Sasa siku hiyo nikawa nimeshavaa, siwezi tena kumkumbatia kwa sababu hajaoga na lakini anataka kwamba lazima anajua kabla sijatoka lazima baba atanikumbatia kwanza, anibebe, anikumbatie, anishushe, ndio aendelee kama anakula kama ni. Kwa hiyo alikuwa analia, anataka akumbatiwe. Na mke wangu ananiambia mkumbatie, naambia sasa wewe huoni mimi nimevaa tayari nataka kutoka, nasema tayari mkumbatie. Na mtoto analia. Ile ilikuwa ni situation, ilikuwa ni mazingira. Lakini always relationship is better than situation. Uhusiano wangu na mtoto ule ni wa muhimu sana kuliko usafi wa nguo. Nguo zinaweza zikachafuka, lakini zinaweza zikaoshwa na zikavaliwa tena. Lakini mahusiano yakiharibika, kuyarudisha ni kazi. Mtumishi mmoja anafanya huduma maeneo ya Mwanza kule. Katoka Dar es Salaam hapo kaenda kule kwenye huduma kaanzisha kule. Lakini familia yake iko hapa. Sasa yule mtu aliyempokea kule anayefanya naye kazi, mwenyeji wake kampa nyumba na yuko chini yake. Yule ni kama askofu, yeye yuko mchungaji chini yake. Na ni mfanyakazi, kwa hiyo anafanya kazi, ndio maana anataka msaidizi. Kwa hiyo anamuendesha kama mtoto tu. Sasa siku moja mke wake akasema anakuja kukutembelea huko kwenye huduma. Sasa yule mchungaji anamuogopa sana huyo mwenyeji wake. Akamwambia usije huku bwana, nilishaambiwa bwana usilete familia wala usilete mtu kwanza mpaka mwaka uishe. Sasa ukija huku utaniharibia huduma. Akamwambia bwana, hiyo huduma gani ambayo wewe hutaki mke wako aje kutembelea? Lazima mimi nije. Akasema usije. Sasa akasema bwana, mimi nimekaa muda wote, wewe wamekushika huku nyumbani kwenyewe huji. Mimi nahitaji kukuona.
Sasa baadaye mama huyo alipanda basi akaenda Mwanza. Na alipofika kule ikabidi yule mzee, yule pastor akutane naye pale barabarani. Ambaye bwana, kule usiende. Wewe nitakupangia chumba kwenye guest. Utakaa pale, tutaongea na nini na nini, alafu mimi nitaenda nyumbani kwangu kule nakokaa. Wenyeji wangu hawataki, walisema mpaka mwaka uishe. Katoka Mwanza mama yule hawezi kwenda kukaa na mume wake, analala guest na mume. Sasa akasema nataka kuja kuona mama kufanya huduma. Kwa hiyo siku iliyofuata yule mama alienda pale kwenye ile huduma, na yule mtumishi akamtambulisha kwa wale wafanyakazi wa pale na kwa yule mwenye ile huduma kama ya mmoja wa mama ambao wanahitaji counseling. Wamekuja kupewa counseling. Na akapretend kabisa. Akasema, "Hey mama, unatoka wapi? Unahitaji counseling?" Ah, karibu hapa. Usijali, hapa tunatoa counseling, utashauriwa, matatizo yako yote yataisha. Alipokuwa anauza yule ni nani, anasema yule ni mteja tu. Amefuata counseling. Na ni mume mke wa ndoa. Lakini kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya situation anayozungumza, akawa tayari kuvunja uhusiano wa ndoa kujenga mazingira ya huduma. Donda hilo ni kubwa na halijazibwa mpaka leo. Kwa tukio la siku hii moja, umeharibu uhusiano wa maisha yote kwa sababu ya kuokoa situation. Kwa hiyo situation ni nzuri, lakini hakikisha kwamba situation hii haitaharibu uhusiano. Kama ni situation ambayo itaharibu uhusiano, basi afadhali ilipuke. Afadhali ilipuke hilo, kwa sababu ni la mara moja. Yule mtu kama yule mchungaji angekosana naye, angeambia kama ni hivyo basi, nilikwambia usilete mke wako, umemleta. Sasa bwana, hapa huduma itabidi ufunge vitu vyako uende. Ni afadhali yule mtu angesema sawa, paki vitu vyangu nipe. Huwezi kuharibu uhusiano wa familia yangu kwa kutumia jina la huduma. Nipe mizigo niende. Lakini alikuwa tayari kuilinda mazingira ya huduma ile na kuharibu ndoa. Ndio maana mwalimu anasema relationship always is the best. Usijaribu kuharibu uhusiano. Na uhusiano ni gharama. Kujenga uhusiano na mtu inagharimu. Kwa hiyo uwe tayari kujenga ule uhusiano. Na kwa sababu ni gharama, unapokuwa na uhusiano, kwa mfano mimi rafiki yangu mkubwa tumekuwa na uhusiano mara nyingi muda mrefu. Kwa hiyo nimemtembelea nyumbani kwake, amenitembelea nyumbani kwangu. Wakati mwingine tumekwenda hotelini, tumekula kule, tumetumia hela nyingi kwa kujenga yale mahusiano. Sasa leo situation ya kitu kimoja haiwezi ikaja ikaharibu hiyo gharama yote tuliyogharimia huko kwa ajili ya jambo moja. Kwa hiyo lazima utofautishe mazingira, ile hali na jambo lenyewe. Hapo chini anasema ni kwa vipi nitaweza kuwa na mtazamo sahihi juu ya hali ilivyo katika nyakati ngumu. Na hapo juu anasema kwa kanuni ya msingi ya kufuata, anasema fanya uamuzi wa kujaribu wakati wote, kwanza kuthamini watu zaidi ya hali ilivyo. Ndio hilo nilikuwa naliongelea. Jambo la kwanza, je, nitaona picha nzima? Je, nitaona picha nzima? Hapa kwa Kiingereza anasema do I see the big picture? Lazima uone picha nzima, lazima uone kule mbele athari zake zikoje. Jambo la pili, je, ninaongeza picha nzima sambamba na picha mbaya? Fanya ulinganisho. Ninaongeza picha nzima sambamba na picha mbaya. Jambo la tatu, je, hali hii ni ya mara moja Au ni hali inayojirudia rudia mara kwa mara? Wakati mwingine inaweza ikatokea kama bahati mbaya, lakini je, ni jambo linatokea kama bahati mbaya au ni kitu ambacho kinarudiwa kila siku?
Kwa
Kwa hiyo utajua kwamba sasa hapo kuna mzizi ambao inabidi wa kukatwa. Jambo la nne anasema, je, huwa nachukulia hali nyingi kama swala la kufa na kupona?
Atakuja
Nachukua kama swala la kufa na kupona.
kwa pale au miaka 10.
Katika uhusiano lazima uamue, hata kama itagharimu kufa na kupona. Kama ni kulinda mke wako, lazima uamue kwamba bwana, hapo umegusa mahali pabaya. Tunaweza tukaongea mambo yote, lakini achana na mke wangu, achana na mume wangu, achana na watoto wangu. Siwezi kukubali kuona mume wangu anaumizwa, anapotea kwa sababu ya kitu fulani. Ipo hapo nitapigana kufa na kupona. Jambo la tano, je, huwa ninaonyesha upendo? Kumbuka tunazungumzia juu ya hali, situation. Wakati wa mazingira kama hayo, mko kwenye situation ngumu, mko kwenye mazingira magumu, unaonyesha upendo? Wakati ambapo mke wako hawezi kuzaa tena, bado utaonyesha upendo ule ule kama wa kwanza? Wakati mume wako amepata ajali, amepata shida, uko tayari kuonyesha upendo ule ule? Yuko ndugu alipata ajali mbaya sana, akavunjika miguu yote, yani kalikuwa haiwezi kuungwa tena, hakuna kuungwa tena. Kwa hiyo ni kiwete wa kutembelea kwenye baskeli. Na kazini kule wakampa mafao yake yote, wakasema sasa kazi aliyokuwa anafanya ni ya kusafiri safiri, angeweza tena kusafiri. Wakampa mafao yake yote na fidia na nini, ilikuwa ni hela nyingi, lakini ndio ilikuwa mwisho. Na walikuwa wanapendana sana na mke wake, lakini mama akasema sasa jamani, kiwete huyu nitampeleka wapi? Leo tena sio mume. Leo tena haitwi hata mume. Alikuwa ni my dear, my honey. Leo kiwete huyu nitampeleka wapi? Dia imeenda wapi? Honey imeenda wapi? Leo ni kiwete. Situation. Mazingira yameondoa upendo. Mazingira yanaweza kuondoa upendo wako kwako. Hebu tafakari mke wako, hebu tafakari mume wako, hebu tafakari watoto. Je, mazingira yanaweza yakaondoa upendo wako kwao? Huwezi kuzaa tena. Daktari kashasema bwana, hapa watoto tena haiwezekani. Je, utaendelea kumpenda mume wako? Utaendelea kumpenda mke wako? Yuko ndugu amepata shida kwa sababu za kiafya, haitakiwi tena wafanye tendo la ndoa. Sio mambo ya ukimwi, shughuli zingine tu. Haiwezekani tena tendo la ndoa likafanyika. Je, utakuwa tayari kuendelea kumpenda? Hivi kile kiapo huwa tunawapa kinamaanishaga nini? Au tu kwa sababu tumeandikiwa kwenye karatasi na vitu tusome? Huwa kinatoka tayari kweli? Anaye hapa ni wewe au ni mchungaji? Anakusomea ili wapi? Kuna swali najiuliza hapo, sijapata jibu. Kile kiapo ni cha kwangu au ni cha mchungaji anayenisomea ili nifuatishe? Kwa sababu unaposema nitakupenda katika raha na katika shida, hiyo inamaanisha kwamba hata ukipoteza kazi bado nitaendelea kupenda. Mbona kazi ikipotea tena upendo unapotea? Nitakupenda katika uzima na nini? Na magonjwa. Yenye mwelekeo. Tusikie watu watatu. Mkono wa kwanza pale nyuma kabisa pale.
Alafu huku pia nitachukua mtu mmoja. Huku nichukue mama huyu hapa. Ehe, hapo yeye. Ehe, mwenye nguo nyeusi. Alafu na mama wa kiapo cha mchungaji. Hawa watu watatu hawa. Tusikie maoni. Ni kwa kifupi sana, usitufundishe wala kuhubiri. Kidogo tutupe dondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakubaliana kwamba hicho kiapo ni cha mchungaji, kwa kuwa Biblia inasema tusiape kwa mbingu wala kwa nchi. Sasa kwa kuwa sisi hayo ni maneno labda wachungaji au vikundi vimekaa vikatunga hayo maneno ikaingiza, na sisi tunakiri udhaifu katika ndoa zetu kwamba madhaifu ya kuugua sijui ya nini ya nini. Hivyo mimi naona kwamba hicho kiapo ni makosa katika taratibu zetu za Kikristo.
Tupige makofi.
Mimi nitajibu kulingana na vile nilivyoelewa ya kwamba wanaoapa sio mchungaji ila ni wanandoa wenyewe. Na kwa nini wanaapa kwamba katika shida na raha? Shida sio kuishiwa pesa tu, lakini kuna kuumwa, kuna matatizo hapa na pale. Na kwamba kweli kwa mimi nilivyoelewa, wanandoa wanapoapa wengi wamekuwa hawatimizi yale ambao wanayapa madhabahuni. Na ndio maana wakati mwingine shutuma zinawaendea watumishi wa Mungu. Lakini wangejua kwamba waliapa wao wenyewe wasingeweza hata kuachana na kuendelea na mengine.
Sasa nitakuuliza swali, kama ni kiapo kile sio cha mchungaji, ni chao. Kwa nini tu mchungaji asiwape maiki? Awaambie bwana, sasa yale yaliyomo moyoni mwenu unaotaka kumwapia mwenzi wako, hebu mwapie badala ya yeye kumsomea.
Amina. Nitajibu kulingana na vile nilivyoelewa, na ndio maana basi siku ya leo tunajifunza kwa habari ya uongozi. Lazima awepo kiongozi. Kiongozi ni mchungaji, lazima waongoze wanandoa kwamba jinsi gani wanatakiwa wafanye. Unajua sio yote ambao tunayafahamu. Ndio maana leo tumekuja kujifunza nini jinsi ya kuongoza. Kwa hiyo lazima awepo kiongozi anayesimama kwa ajili ya wengine.
Haya, asante sana. Mama huyu alikuwa wa kwanza kusema kiapo ni cha mchungaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukisoma Mwanzo, Mungu alipoumba mwanadamu akamuumba Adamu na Eva. Hakuna sehemu ambayo Mungu alisema kwamba mtaishi katika shida nini? Ipo. Alisema aliwabarikia, mbarikiwe. Sio muishi katika shida nini? Huo ni mchomeko huo, chomoa katika jina la Yesu. Chomoa, chomoka. Ndio maana kuna shida zinazidi katika ndoa. Lakini kwa mara nyingine tena, kwa kukutia moyo, vile vile msingi unaweza kuwa ni mbaya. Ukaapa vizuri, lakini kile kiapo kisifanye kazi kwa sababu msingi wako wa ndoa haukuwa. Ulimpenda kwa sababu ni mweupe, hana kovu. Sasa akishapata chongo, kwisha, msingi umevunjika.
Hebu ngoja nimlete mwalimu wa chuo. Tunaye principal hapa wa wachungaji, anayewafundisha wachungaji.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua swala la ndoa, haya mambo yote haya ni mapokeo, sawa? Tunapokuja kanisani ni mapokeo, lakini ndoa iko ndani ya wale watu wawili, na msingi unatokana na wao wenyewe. Kama walipendana kwa sababu kweli walipendana na wataka wakae pamoja kama na mume na mke katika ndoa kwa muda wao wote wa maisha, ni kweli ndoa hiyo hata wasingekuja kanisani, sijui kufungiwa na nini, bado wataishi vile vile kama walivyokubaliana. Kwa hiyo mara nyingi haya yote ni mapokeo. Ni kama tunavyofanya mambo mengine. Unajua hata tunapoombea wokovu, mtu anapoomba sijui Bwana Yesu, yale maneno yanatamkwa si ndio wokovu. Wokovu ulishatoka ndani. Kwa hiyo anapozungumza yale mambo yalishatimia. Kwa hiyo ni uthibitisho tu. Sasa hapo tunapokuja ni uthibitisho. Kwa hiyo wengine wanapokuja hapa madhabahuni, actually hata kule kuhubiri kwa mchungaji kuna waboa. Yaani kuna wachosha. Sasa ngoja tumalize saa ngapi?
Kwa hiyo hata wanaposema sema hivyo, na kwa nini wachungaji wanazitumia hiyo? Kwa sababu najua wao hawataweza kusema kitu chochote. Ngamba jamani, hebu semeni basi, ambizianeni yale ambayo mnataka katika maisha yenu. Hawataweza kusema. Ndio maana wanaongoza. Sasa mtu mwingine anakuja hapa, hata hayo maneno ukimwambia hivi ulisema nini saa ile, hakumbuki kwa sababu mawazo yao yote yako kwa mwenzake. Saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi? Kwa hiyo mtu kama huyo usitegemee hiyo ndoa itakwenda kuwa nini tena. Mambo akishachakaa kama dada alivyosema, choo kishatokea au sijui wameshakaa siku mbili tatu, anamchoka kwa sababu huku ndani hakuna kitu chochote. Jina la Bwana libarikiwe.
Hebu tumpigie mwalimu makofi. Mambo mazito haya. Haya. Somo lilikuwa linasema, kanuni ilikuwa ni ya 5, kwamba je, huwa ninaonyesha upendo wangu usio na masharti wakati wa hali ngumu? Ndio lilikuwa swali, ndio lililosababisha tukaingia kwenye mambo ya kiapo. Kwa hiyo kiapo kama tunavyokichukulia wengi sivyo kilivyo. Kiapo kama alivyosema mwalimu ni jambo ambalo linaanza kabla hata hamjaja pale kanisani. Unapokubali kwamba niko tayari kuolewa na fulani, maana yake umesha calculate vitu vyote ukasema kwa mazingira yote nimemkubali. Kwa hiyo mchungaji anapokuja kufanya pale kanisani ni kuhitimisha tu. Ni kama vile tunavyomhubiria mtu, tunapokuja kumwambia sema Bwana Yesu, ni uamuzi alishauweka kabla hajaja pale mbele kwamba mimi leo hili neno limeniingia, nitaokoka. Wangapi wanataka kuokoka? Ile swali sio kama ndio linalomvuta, ni uamuzi ambao alishauweka. Tunawasaidia. Sasa vile viapo tusivichukulie kama ni vya mchungaji, vinapaswa viwe vyetu. Na vinapaswa viwe kabla hata mchungaji hajatuongoza. Lakini kama ambavyo wengine walichangia, msingi uliharibiwa. Msingi wa kwa nini unaoa, kwa nini unaolewa na unaolewa na nani. Unakumbuka kwenye somo la kile kitabu cha Leo Ina Umuhimu, tulisema kwamba wako wanawake wengi sana, lakini wako wake wachache. Wako wanaume wengi sana, lakini wako waume wachache. Kunawezekana umeolewa na mtu ambaye si mume wako, si mke wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya msingi. Ulitaka kuolewa naye kwa nini? Kwa nini uliolewa? Kwa nini unampenda?
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.